Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo ningependa kuzungumza kuhusu usajili wa wapiga kura. Kwanza ningependa kusema hivi, watu wa Kilifi waonekana vijana wamekuwa ngangari, wametoka kwa wingi, yani door to door, wanakwenda kuwashawishi watu ili waende wakajirejista na kupiga kura. Lakini sasa pia tukiangalia upande wa Nyanza pia tunaona kwamba watu wamefanya bidii sana kurejista. Na IEBC imetarajia wapiga kura wa Mombasa kuwa karibu 190,237. Hiyo ndo target yao. Lakini jambo la kusikitisha ni kwamba mpaka sasa waliojiandikisha ni watu 4,486, ambao hiyo ni 24% tu kwa kulingana na watu ambao mpaka sasa wamejisajili. Na tabu kubwa tulionao ni kwamba watu wetu hawawezi kuridhika mpaka wanasiasa wawahonge wao kila mmoja hapa Kenya shilling, yani shilingi 100 ili ende akajirejista. Hili ndio jambo linalosikitisha. Pia tumeona kwamba wanasiasa waliotangulia safari hii hawakutilia mkazo mambo ya kupiga kura, kwa sababu tayari wao wanajua kwamba kuna watu wapya ambao wamejitokeza, wataka kupigania UMC, wataka kupigania UMP, wataka kupigania useneta, wataka kupigania governor. Kwa hivyo wamejua wazi kwamba watu ni wapya na wajua kwamba wakiwapeleka watu kwenda kufanya hizi registration hawatopigiwa tena wao kura, bali watapigiwa hawa watu wapya. Kwa hivyo ndio mkaona kwamba hawalitilii nguvu hili jambo. Kwa hivyo ni wazi kwamba wanasiasa kwa upande wa Mombasa hawatotilia nguvu kwa sababu hawataki tena. Ground imechange, watu wamebadilika, wataka watu wapya. Kwa hivyo tukitaka kuondoa hawa wanasiasa ambao waliofeli, ni jukumu letu kuhakikisha kwamba sisi watu wa Mombasa tunawahamasisha hawa vijana watoke kwa wingi wende wakajirejista. Hiyo ndio itakuwa ni solution. That is the only solution ambayo ODM itamalizika. Na tutakapoweza kufanya mambo kama haya, itatupa sisi fursa ya kusafisha huyu gavana mpya ambaye atakaletwa na Joho na Raila, hawa watu wawili ambao walikuwa wanataka kuwaleta. Tukiweza kufanya haya, basi tutasafisha wote. Ni muhimu sana. Pia itakuwa ni fursa kubwa sana kwetu sisi kuondoa hii mitandao ambao inasababisha kuleta corruption na ubinafsi kwa watu wa Mombasa. Pia kuongezea, ni muhimu sana watu wa majukwaa haya ambao wako kwenye majukwaa magumzo mingi mitaani, itabidi watoke, sio kukaa pale mitaani kwa kufanya gumzo tu, waingie door to door, wawaambie watu waende wakajisajili kwa sababu ya hizi elections zinazokuja. Ni muhimu sana. Kwa hakika hatuwezi kubadili hali kwa kupiga domo tu, tutabadilisha mambo kwa kupiga kura. Basi ikiwa hatutawarekebisha hawa wanasiasa, tutaendelea sisi kudharauliwa na huduma tutakuwa hatuzipati makwetu Mombasa. Ndugu zangu, ni muhimu tusijiweke kwenye mkia alafu tukaja tukanyanyaswa. Maana tukishanyanyaswa ndo tutakuwa tushamalizwa kabisa. Tupambana na haya maonevu kwa sababu hatuna ushawishi wa kisiasa, na huna ushawishi wa kisiasa watakiwa uwe vipi? Ni kama ifuatavyo basi. Jambo la kwanza ni lazima tulifanye ni kuweka wanasiasa wanaofaa na wanaostahiki kutenda mambo. Hilo ndio jambo la kwanza. Jambo la pili ni lazima tuwe tuko wingi ili kuweza kuondoa hawa wanasiasa. Tukishapokuwa wingi tutaweza kuondoa wanasiasa. Kwa hivyo ndugu zangu watu wa Mombasa, tutieni akili, tuamke na tuende tukajisajili kwa kutaka kupiga kura ya 2022. Ni muhimu sana tuyafanye haya yote ili tuweze kuzibadilisha hizi hali zetu ambazo ni duni, tumezipata kwa miaka mingi. Ndugu zangu, tujitokezeni kwa wingi. Twafahamu sote kwamba siasa ya Kenya ni nipa nikupe. Pia tunafahamu kwamba siasa yetu ya Kenya ni tisha nikupe, ndio siasa iliyoko Kenya. Ndugu zangu, tisho kubwa kwa mwanasiasa ni kura, na ikiwa hutoweza kumtisha kwa kura, basi wao watatutezea. Kwa hivyo tisho kubwa ni kura, ndugu zangu. Kwa hivyo tujitokezeni kwa wingi. Gavana wetu aliweza kuleta lockdown kwa sababu tayari alikuwa ashaona kwamba sisi hatuwezi kumtisha. Kwa nini hatuwezi kumtisha? Kwa sababu watu hakuna waliojirejista kumpigia yeye kura wakati huo. Kwa hivyo kwake yeye si tatizo akituwekea lockdown na mambo yote mengine. Jichungeni 2022 mupate watu wapya. Yataka tujue vitu vitatu: mwanasiasa na tumbo lake, tajiri na pesa yake, Maskini na kura yake. Hivi ni vitu vitatu ni lazima yoyote yule ambaye ataka kupiga kura ama kwenda kujirejista ajue. Tufahamu kwamba sisi wingi watu wa Mombasa ni maskini, lakini tutakapokuwa na kura tutaweza kupata yale miradi yetu, tutaweza kubadilisha hali zetu, tutaweza kukuza vizazi vyetu, na mambo mingi yatatokea ikiwa tutakuwa na kura. Ndugu zangu watu Mombasa, ni wazi kuwa ikiwa sisi hatutojisajili basi inamaanisha kwamba sisi wenyewe tumekubali kutumiwa vile wanasiasa wanavyotaka. Tumekubali sisi kufanywa wanyonge, itakuwa tumekubali sisi kukandamizwa, tumekubali sisi watoto wetu kutopata makazi, itakuwa tumekubali sisi waliosoma kutopawa makazi makubwa makubwa ambao wastahiki kupawa. Itakuwa inaonyesha kwamba tumekubali sisi kupokonywa mashamba yetu na kila kitu cha Mombasa, yani uchumi kwa ujumla. Kwa hivyo kumalizia haya mazungumzo ni kuwa our motto ni kufagia ODM na yoyote yule ambaye ataingia katika mrengo wa ODM.